Mfalme. Unaweza ukatoa sana sadaka, unaweza ukafunga sana na maombi, unaweza ukapanda sana na milima, unaweza ukaacha kula chakula cha kibinadamu, unamtafuta Mungu. Sema amina, mwana mfalme. Lakini usimuone Mungu. Unaweza ukajitahidi sana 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 kutafuta ufalme wa Mungu kwa bidii zako za binadamu, lakini Mungu usimuone, wala hata uso wake usione, wala hata maono usiyasikie, wala hata sauti ya Mungu usisikie. Unamtafuta Mungu. Sema amina, mwana mfalme. Lakini Mungu akakuhurumia kwa sadaka zako na maombi yako, kale kaneema ka Mungu kakukutokea. Mimi niko hapa, unahangaika sana huko, mimi hakuna, niko huku. Sadaka zako, maombi yako, lakini usikutane na uso wa Mungu. Lakini umetoa sana sadaka na zaka na dhabihu. Sema amina, mwana mfalme. Ukaja siku moja mahali hapa, ukakutana injili ya tofauti, ukakutana neno la tofauti, ukakutana mafunuo ya tofauti, ukang'amua, kumbe nilipotea, kumbe huyu ndiye Mungu. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Wengi sana design hiyo, sio wengi tu, ni ulimwengu. Tena ni ulimwengu. Wengine viongozi tunao hapa, ninafundisha wao wananielewa kwa sababu wao ndio walipoteza watu. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Kuteketeza roho za Mungu, kuangamiza wachawi wa Mungu, kuwapa kitu ambacho si kweli ya Mungu, na wakatoa sadaka, wakaomba, wakafunga, na Mungu asimuone. Lakini kwa sababu Mungu ana neema na rehema zake, ndipo alipomtokea mtu huyo ambaye anataka kusema leo habari zake, akamwelekeza malaika, akamtokea, sadaka zako zimeonekana mbele za Mungu, maombi yako yamesikiwa na Mungu, lakini anakuunganisha ili ukakutane na Mungu. Msikilize huyo hapo, huyo ndiye atakufikisha kwangu mimi. Umetaabika mno kunitafuta, umehangaika mno kunitafuta, nenda hapo. Naomba mtu asisinzie. Akisinzia mtu, shetani na maana mzima okoa hataki kusikiza neno hili. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Tangu mwanzo Mungu alisema na watumishi wake kwa maono, alisema nao katika roho, kwa maono, kwa sauti yake Mungu, na kuwapa maelekezo kwa sauti ya Mungu na maono. Alisema nao kwa sauti na kuwapa, kuwafafanulia. Akiingia usingizini anatokewa, anaambiwa. Ni kama leo sisi tukiingia kwenye maombi tunaambiwa, tukiwa kwenye tumelala tunaambiwa, mwambie mwanangu 1 2 3, mwambie kanisa 1 2 3, mwambie nini moja. Kwa mfano kama saizi Jumatano kikao mbinguni. Umeona, hizo ni taarifa zimeletwa. Jumatano kikao wapi? Kinaanza kikao katika ufalme. Lakini wachawi na wenyewe na vikao vyao wanataarifianaga, wanakwenda kuzimu kufanya vikao. Na Mungu na yeye ana vikao vyake mbinguni, anachukua huku mlengwa, anapeleka katika ufalme, kikao kinakaliwa. Ajenda zinazoongelewa kule tunafikishiwa sisi. Sema amina, bwana mfalme Zumaridi. Sema amina tena, bwana mfalme. Ndivyo ilivyo sasa, kwamba Mungu tangu mwanzo aliongea, aliyempenda alimtokea, akamwelekeza kwa mfalme Zumaridi. Aliyemuona huyu Sioni chochote atutabishia, anakutokea na kuelekeza, nipo huku, ili maombi yako yapate baraka, sadaka zako zikumbukwe mbele za Mungu, unaelekezwa. Kwa hiyo Mungu tangu mwanzo alisema, na leo anaendelea kusema, maana ni yeye yule jana na leo na hata milele. Ni yeye yule yule, hajabadilika, ila anachokibadilisha ni utendaji wa kazi kulingana na kizazi kicho anachotumika kwa saa hiyo. Ni kizazi anatenda kazi kwa kazi kulingana na kizazi kilivyo. Wachawi wamejaa, kitembea hatua ya kwanza ya pili kuzimu, uganga, uchawi, nini, utakataka nyingi zimejaa. Kwa wanafanya kazi kwa kasi mpaka wanadamu, hivi huyu Zumaridi jamani, hivi huyu jamani ana nini? Mbona nguvu sasa yeye ana nini? Mungu huyo amekuja kwa kasi ya ajabu kulingana na kizazi kilichotawaliwa na shetani. Mungu hawezi akatenda kazi kama kizazi kilichopita, kwa sababu kile kizazi, utandawazi wa sasa haulingani na utandawazi ule uliopita. Sasa unaangaliza Mungu afanye kazi kama kipindi kile cha Ibrahimu. Sasa kipindi cha Ibrahimu kweli na sasa hivi, kipindi cha kina Elia utalinganisha kweli na sasa hivi? Sasa hivi ukitembea moja mbili nyumba, moja mbili nyumba, nyumba tano, ndani ya nyumba zile tano wachawi wanne. Nasema uongo? Au nyumba zile tano, ndani ya nyumba zile tano nakuta hamna mmoja, hamna hata mmoja ambaye yuko mzuri. Pia malogi. Sema bila wana mfano. Nyumba tano unakuta wachawi watano, nyumba 10 wachawi 9. Sema bila mwana mfalme, sema hivi. Hizi nguo nilizovaa leo hazikuwepo, viwanda vya nguo havikuwepo. Sema bila wana mfalme, sema hivi. Kwa lazima Mungu aje kama kizazi kilivyo. Hawezi akatenda kazi Mungu kama kule. Yaani wanadamu angekuwa wananielewa, wala hata usingekuwa unanitukana maskini wa Mungu. Sina kosa mimi. Mnisamee tu. Najua ni mimi sina makosa. Nakuja kama Mungu alivyoniagiza. Jamani watumishi wa Mungu, wapendwa, viongozi wa dini. Si mngeshuka tu kanisikize mimi jamani kama baba yenu. Wagosha. Wafundisha. Tatizo hamtaki kuteremka. Ili binti dogo, lina tuzi nini? Lina Mungu. Lina Mungu hili. Sawa watumishi wa Baba. Kwa hiyo Mungu anakwenda kama kizazi kilivyo. Anatumika kama kizazi kilivyo. Anatawala kama kizazi kilivyo. Anakuja kwa kasi kubwa kama kizazi kilivyo. Shetani ametawala sana. Shetani ametamalaki sana. Ametenda mengi sana. Ameangamiza sana. Amelaani sana. Ametapakaza majeshi yake sana duniani. Amewafunga wanadamu sana kwa kiwango kikubwa kama kizazi kilivyo. Kwa sasa Mungu aje kwa utaratibu kama kizazi kilichopita, hata kuokoa wale funga mizimu ya upande zote mbili, hata kuokoa, atasaidia, atakufungua, atakuponya. Akija na nguvu ya kule kwa Yesu utafunguka wewe. Akija na nguvu ile aliyotenda kazi kwa Ibrahimu kipindi hata kizazi hakijao kikubwa na shetani alikuwa hajaenea kama leo. Je, wewe utafunguka? Je, utaona ufalme wa Mungu? Roho yako itapona? Umefungwa kuzimu ya gunia 8, umefungwa na bibi yako, 800 unakutafuta wewe. Unakwenda unagararuka. Ule mzimu unakufunga, unakufunga wa huyu, unakufunga wa huyu, unakufunga huyu, huyu ana mzimu wa kiganga. Unagaruka naye, tayari unajiungamanisha. Huyu ana mzimu wa kichifu, anakukamata. Huyu ana mzimu wa nini? Anakukamata. Huyu ana mzimu wa nani? Anakukamata. Sasa yale maagano kuja kuyatoa, utayatoa kwa jina lile kule? Nguvu ile iliyomaliza kazi kule, na kipindi ile nguvu inatenda kazi ya Yesu, au ilikuja ile nguvu kulingana na kizazi kilivyo. Umeona? Sasa leo wewe umefungwa na mizimu ya shangazi, mizimu ya mjomba, mizimu ya rafiki yako, mizimu ya uganga, umetambikia mzimu, umeoga madawa, umechana chale mpaka sehemu za siri, mpaka kwenye ulimi wako umepigwa chale, mpaka wapi umepigwa chale. Sasa hapo ije nguvu kama ile ya kule kipindi kile itakufungua wewe? Itakuweka huru wewe? Itakusaidia wewe? Lazima Mungu aje kama kizazi kilivyo. Haya, leo angalia magonjwa yalivyotapakaa. Zamani kulikuwa na ukimwi. Zamani kulikuwa na ukimwi. Kipindi cha kina Yesu palikuwa na ukimwi? Palikuwa na kansa? Palikuwa na kisukari? Hebu angalia sasa matatizo, maradhi yaliyo kwa kizazi hiki. Usome kwenye maandiko kama utakuta ukimwi humo. Soma kama utakuta sukari. Soma kama utakuta mapresha. Soma kwenye maandiko. Kwa hiyo Mungu anakuja kama kizazi kilivyo. Ili akufungua tatizo lako lazima alete nguvu mpya. Ili akutoe ulikofungwa lazima aje na nguvu mpya. Ili akutoe katika shida lazima alete nguvu mpya ili aweze kufungua pale ulipofungwa. Wewe unaangalia kuvaa ready made, Juliana, chachacha, konkonko. Hata mtu akija hapa kamevaa chachacha kila mtu mtamshangaa, hivi huyu chachacha kaitoa wapi? Kila mtu mtamshangaa, hivi huyu ametoa wapi chachacha ile ya matundu ya zamani ile? Utamwangalia mno. Aje mtu amemfunga usongo wa kizamani sha. Haufunga wa kizamani utamwangalia mno. Aje mtu amevaa mokasi hapa, zile mokasi. Sio hizi zilizovaa hizi, hizi za kisasa, mokasi. Utasema ametoa wapi mokasi huyu mama huyu? Ametoa wapi Juliana huyu mama? Kwa sababu zimeshapita na wakati. Mokasi imepita na wakati. Juliana hautakuta hata madukani, labda ukifika dukani, naomba Juliana, mama Juliana ndio nini? Anataka ile mokasi au chachacha zile. Mama, wewe uko karne ya ngapi? Chachacha, mokasi, watakushangaa dukani. Ndivyo ilivyo mbele za Mungu. Wageni oye. Ndivyo ilivyo mbele za Mungu. Wewe uking'ang'ania sisi tutumie nguvu iliyopita. Ni sawa na leo chachacha zilishapita na wakati. Ile nguvu imeshapita na wakati. Lazima Mungu aje na nguvu mpya kama kizazi kipya kilivyo. Kama agano lilivyo, kama dunia inavyokwenda na muhimili wake, anakuja na nguvu kama dunia inavyokwenda. Anakuja na mamlaka mpya kama dunia inavyokwenda, ili akutoa kukomboe wewe, maana umefungwa na nguvu ya kisasa ya shetani. Umefungwa na nguvu ya kisasa, haujafungwa na nguvu ya kule kwa Mafarisayo, haujafungwa na nguvu ya kule kwa Ibrahimu, haujafungwa na nguvu ya Isaka na Yakobo huko kizazi kile. Umefungwa na nguvu ya kizazi hiki. Lazima aje na jina jipya, aje na nguvu mpya, aje na mamlaka mpya, aje na nguvu mpya kutoe. Sema amen, haleluya. Sema amen, haleluya. Sasa ikija nguvu ile ya kizazi kile itakutoa hapo wewe mwanangu. Wewe umefungwa na nguvu ya kizazi hiki tulicho nacho. Ndio kufunga maisha yako. Imefunga sijui watoto, imefunga familia, imefunga uchumi, imefunga kila kitu. Nguvu ya kizazi hiki. Shetani kila mwaka anafunga maagano mapya. Alafu umekazania nguvu kwa jina la Yesu. Wewe mtumishi.
Tusameheni basi watumishi wa Mungu, turehemuni, mtusamee. Sisi tunakwenda na wakati. Mungu wa Isaka na Yakobo, mfungue huyu. Huyu kafungwa na maagano yamemwagwa, maagano mapya yamemkamata. Wamekataa kuta Mungu wa Isaka na Yakobo, yule Mungu wa kule wa kizazi kile. Wakati huyu kafungwa na kizazi sasa hivi, kila mwaka maagano yanamwagwa mapya. Kila mwaka kwenye ukoo wako yanamwagwa maagano mapya. Alafu sisi sasa tukazani Mungu wa Isaka na Yakobo yule kule wa zamani. Atakuponyaje wewe? Utafunguliwaje? Mungu anatembea kama shetani anavyotembea. Shetani anakufunga kwa upya na nguvu mpya na makafara mapya na majina mapya, na Mungu anakuja kukufungua na nguvu mpya na jina jipya kama ulivyofungwa kiupya. Haleluya! Haleluya! Sasa watu wameangalia Juliana. Juliana haipo madukani. Watu wanaangalia chachacha. Chachacha haipo duniani. Sasa hatuwezi kuvaa chachacha. Wewe mtu akamwambia, mnamkataa Yesu, ambia hatumkatai, hiyo ni chachacha. Ni chachacha. Sisi hivi tuna suti za kisasa. Tuna mavazi ya kisasa. Unamkataa Mungu wa Isaka na Yakobo wakati alitenda, ndio kumbe alitenda. Sisi anatenda, Zumaridi anatenda, Zumaridi anatenda. Yes. Unamkataa Mungu aliyemtumia Yesu. Ni jina la Yesu nilikataa. Hatulikatai, lilitenda kizazi kile, liliokoa. Sasa hivi tupo, sasa hivi hatutumii Juliana, hatutumii chachacha, hatutumii usongo, hatupaki uwanja wa kizamani. Tunatumia nguvu mpya, jina jipya, vazi jipya, ufalme mpya, mamlaka mpya. Sema haleluya. Sisi hatuli viporo. Viporo no, no kiporo no. Unaletewa chakula kimeshagasa. Cha miaka ile ya kaine zile, unaambiwa unatengewa kula. Kimeshagasa, kimeshachacha, unaambiwa kula. Sisi tunakula cha moto kipya kinachopikwa sasa hivi na Roho Mtakatifu tunakula. Sema amen, haleluya. Sema amen, haleluya. Yaani wanadamu wakielewa jambo hili hawatahangaika na Zumaridi. Hawatahangaika. Wasipoelewa watahangaika mno. Watatukana mno, watadhihaki mno. Huyu mama anatukana. Situkani watumishi, ila Mungu aliwatumia. Maajabu yalitendeka. Watu waliponywa sana, walifunguliwa sana. Lakini sasa Mungu anakwenda kizazi hadi anatenda kizazi hadi sasa. Jamani, umefungwa na mizimu ya Ruheke. Mizimu ya Mwanangamboya, mizimu si ya wana nani, alafu unataka ufunguliwe kwa jina lile ambalo Mungu ameshaka hama kule. Ndio maana watu wanakimbia kwa waganga. Ndio maana watu unakuta mtu anaenda kwa mganga na sala, jina la Yesu lina nguvu. Kuna nguvu nyingine wewe kwenye mkono wako, sio jina la Yesu. Kama lina nguvu jina la Yesu, kwa nini umeenda kutafuta mtoto kwa mganga kienyeji? Kwa nini umeenda kutafuta utajiri kwa mganga? Kwa nini unatembea na hilizi? Hata wewe mchungaji, kwa nini unazindika kanisa? Sile jina inatosha. Sasa kwa nini unaleta mganga kanisani kuzindika kanisa? Wewe. Wanaotumia hilo jina hawazindiki makanisa? Hawaogi dawa? Hawachanji chale? Hawafungi hirizi? Hawaiti jina la Yesu? Hawaiti jina la Yesu. Sasa kwa nini wanaongezea nguvu za giza? Si waache, si inatosha, si ina nguvu. Kwa nini wanaliongezea power? Tukisema ukweli Inainuka vita. Tukisema ukweli anaponda madhehebu. Tukisema ukweli mmoja anatakiwa ashikiliwe. Tukisema ukweli huyu hivi na hivi. Ukweli unauma. Siku zote ukweli unauma. Na ukweli ndio unamweka mwanadamu huru. Tukisema uongo, tukauficha ukweli, wanadamu hawataenda mbinguni. Tunausema ukweli, wanadamu wapate kufunguliwa.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.